Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Amen. Mawazo, ndoto zangu na maono yangu ni kuwa mzima. Mwaka huu lazima niwe mzima. Sitaki mambo ya kuhuzunika na kutomeka moyo. Mwaka huu ni wa kufanikiwa. Sitaki mwaka huu niishi maskini, nitajirike. Mwaka huu ni wa amani. Mwaka huu na maono ndio nayo ni kusonga mbele.
Amen.
Nina ndoto, nina ndoto, nina ndoto, nina ndoto. Iandike ndoto yako vizuri mpendwa. Mungu anataka hii ndoto uikumbuke, maana inakuja. Ukisahau umekosa mwelekeo. Ukisahau umekosa mwelekeo.
Amen.
Ukisahau umekosa. Ayayayayaya. Utakumbuka ndoto hii mwaka wa 27 wakati kama huu, ndoto ile ya Jumapili ya pili ya Januari ya 26, pasta alihubiri nini na utakuwa ukoje? Amen. Amen. Mwanzo 27, Mwanzo 37, Mwanzo 37, Mwanzo 37, Genesis 37. Maono, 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 maono. Amira maenzo gowe mulungwe, maenzo gowe noni, anyite Bwana. Nino nanyesa maenzo gowe mulungwe. Ayo nanyesa. Twende chuo, twende chuo, twende chuo. Mwanzo 27 mstari wa 5. Mwanzo 37 mstari wa 5.
Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Ehe. Ehe. Yusufu akaota ndoto. Yusufu akaota ndoto, akawaambia ndugu zake, wakazidi kumchukia. Ndoto nimeota, wapenda nimewaambia, mbona nikasikia ndoto nimeota, nimeota ndoto. Baba, nimeota ndoto na nimekuja kueleza ndoto, mbona nikasikia nini? Inasemaje tu hapo yako?
Yusufu akaota ndoto, akawaambia ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia.
Ehe. Ehe. Endelea kusoma.
Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota.
Mhm. Ehe. Sikieni ndoto yangu hii. Ehe.
Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu
Eh. Tunafunga miganda shambani. Ehe. Mganda wa kwangu
ukadondoka ukasimama, na tazama, miganda yenu
Ehe. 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 Ehe.
ikazunguka ikani
Ehe. Ikaninamia. Ikaninamia. Ikanizamira. Tulikuwa tunafunga miganda.
ikainama mbele ya miganda ya wangu.
Ehe.
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatutumikia sisi, nawe utatawala sisi?
Ehe.
Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Kumchukia. Pia hapo hapo. Bwana asifiwe sana. Ndoto yako siri yako. Ndoto yako yako.
Siri yako.
Unapoiongea ndugu yako unayemwamini anakuzushia. Bwana asifiwe sana. Unataka uinuke, anayekujua anapenda ukae chini. Amen. Adui wako wa kwanza aliye karibu nawe. Adui wako wa kwanza aliye karibu Bwana asifiwe sana.
Nawe.
Bwana asifiwe sana. Ameota ndoto, tunafunga miganda, mimi na ndugu zangu, ninyi hapa. Tulipokuwa tukifunga, wangu ukainuka wenyewe ukasimama, miganda yenu nayo ikasingira wa kwangu ikainama, wakazidi kumchukia. Amewaroga, amewatukana, amewadhulumu.
Asa.
Wai, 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 wai. Kumbe ndivyo mlivyo.
Kufanikiwa kwako ni uchungu kwa mwenzako. Kuinuka kwako ni uchungu kwa wenzako. Bwana asifiwe sana. Ni nani aliyeharibu baraka za Esau mbali na kula chakula cha ndege? Nani aliyemshawishi Yakobo kuchukua baraka za Esau? Mama mzazi. Na hapa kuna mama wazazi. Anapenda huyu, anakataa huyu. Anapenda huyu, anakataa huyu. Hasira za nini wewe? Hasira za nini wewe? Na kuimbia nyimbo zote hizi ili ujijue wewe ni mbaya kiasi gani. Wewe ni mbaya kiasi gani? Hawa watoto uliwazaa mwenyewe. Ulizaa huyu ukazaa huyu. Amebarikiwa huyu, huoni raha. Unataka umalize kabisa ili huyu unempanda aishie Munguni. Haya. Huyu anang'ang'ana, anang'ang'ana, unajua kabisa nimemfunga asifanikiwe. Na wewe ni mzazi, unajua kabisa nilimfunga asifanikiwe, amekosa nini? Vile tu Esau alikuwa anaishi karibu na babake na Yakobo anaishi karibu na mamake, ndio sababu hata ameambiwa aende akawinde kuku na mtolea tari mdogo kondoo atengenezewe ili mzee ale, ili mzee ale, abarikiwe mdogo, mkubwa abaki. Raha yako ni mkubwa aliyokimwangalia. Mchawi kama wewe. Bwana asifiwe sana. Nisikize vizuri. Wakijua ndoto yako mzee, hareo hamabeagu bemaza mnyoto sio paku inazimwa, inazimwa. Maono yako baba yakianza, ukianza kucharuka, wanaanza kukaa kikao na kuulizana, imekuwaje? Alikajaza wapi? Alikuwaje? Waikosa jina, watakwambia uliingia madevoli. Hawajui ni ndoto, hawajui ni ndoto, hawajui ni ndoto. Wanasema alienda madevoli. Tunasema kufanya kazi kubadilisha maisha, kukamilisha ndoto zetu. Unasema ni madevoli, maana yeye hana maono wala hana ndoto. Tutasimama, tutasimama mpaka ndoto. Enda mstari wa 9, mstari wa 9.
Akaota tena ndoto nyingine,
Akaota ndoto nyingine tena, akawaambia ndugu zake, ehe, nimepata ndoto nyingine.
akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama,
Mpe Yesu makofi kwanza. Mpe Yesu makofi kwanza.
Amen.
Una ndoto, una ndoto. Mwambie una ndoto. Una ndoto wewe. Una ndoto pasta. Ndoto, mama una ndoto.
Ndio.
Akaota ndoto nyingine tena. Tunaenda na ndoto, tunaenda na ndoto. Akaota ndoto nyingine tena. Akasemaje?
Na tazama, jua na mwezi na nyota 11 na nyota na mwezi
Ehe. Jua na mwezi, jua na mwezi na nyota 11. Wow.
zikaniinamia.
Jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia. Twende tu, endelea.
Akawaambia baba yake na ndugu zake.
Ehe. Mhm.
Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota?
Ehe. We. Hizo ndoto zako, ndoto sio hizo. Chunga hizo ndoto zako wewe. Tuendelee hapa ndoto zako tena. Za ajabu ajabu. Bwana asifiwe sana. Kiza nikwambie, hapa huko amesema mpaka ndoto zitimie. Mpaka ndoto zitimie. Hata Yakobo akamkemea Yusufu bure. Ndoto zinakuja amelala.
Amen.
Lazima zikamilike.
Amen.
Hata ukakemewa wakati ule, lazima zikamilike.
Ndio. Ndio.
Hata akasema hata ni bure. Lazima
Itimie.
zikamilike. Wapende, wasipende, zitakamilika. Tutazisimamia hadi zikamilike. Tutazisimamia hadi zikamilike.
Ndio. Ndio.
Ndoto, maono.
Ndio.
Yusufu ameota ndoto, Ameota nyingine tena, wamezidi kumchukia. Amen.
Amen.
Nisikize, chura lia, ng'ombe kunywa maji. Chura ng'ombe wa wepata kusema wani.
Ndio.
Chura lia, ng'ombe kunywa maji. Mstari wa 19, mstari wa 19, mstari wa 19, mstari wa 19.
Wakasemezana wao kwa wao,
Wakasemezana wao kwa wao,
tazama, yule bwana wa ndoto anakuja.
Yule bwana ndoto anakuja.
Haya, twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo.
Maskini, maskini, maskini. Aha. We, twende tukamuue. Hujamaliza ndugu, hujamaliza. Soma.
Twende tukamuue na kumtupa katika birika mojawapo, nasi tutasema mnyama mkali amemla. Kisha tutaona zitakuwaje ndoto zake.
Bwana asifiwe sana. Tukamuue ndugu yako, ndugu yako, Petro, nduguyo, dada wa kwako, dadako, ndugu yako, ndajishaha ndugu yangu, umenifikisha hapa ndugu yangu, umenifikisha hapa.
Yeah. Yeah.
Nisikizeni jameni, wazee wa Giriama wanasema midzi ina midzi na midzina, ukijoga jogato ndaporomoka.
Yeah.
Midzi ukijoga.
Yogato.
Amen. Huyu mwanangu hapa hajui miji ya midzina midzina. Miji ina mashimo mashimo, ukitembea tembea vizuri ukatumbukia. Miji ina midzina midzina, ukijoga sore aporomoka, kaepuka nyonga. Miji ina midzina midzina. Umepata mama? Wajaluo wanasemaje? Wabaluo wanasemaje?
Kali nende amatala kali nende obuko, tenda bulayi olakwamo.
Mokanga kalinende midzi na midzina midzina. Bwana sana. Miji ina mambo mengi. Bwana asifiwe sana. Ukiona asubuhi wanasalimiana, mmeamkaje? Salama. Mmeamkaje? Salama. Mikono iko hapo, mitawi iko hapo. Anayekuroga ni mtu akujuaye. Mama nyumbani wapi? Marafa. Haya, mtu akifika na kuroga Marafa, anakujuaje Marafa uliko wewe? Ni mtu wa Marafa, tena si Marafa tu huko huko, hapana, ni mtu wa pale pale aliyekujua vizuri. Mipango yako unavyoipanga anaijua, ndivyo atakavyokufuatilia. Yusufu anauawa na ndugu zake. Ndugu zake ni mikoroje. Una mambo yako yanaenda kwako wewe. Usiende kunisema ukisema sasa pastor amesema ni wewe. Sifanikiwi, pastor amesema ni wewe. Sivyo. Nasema hivi, mtu huteswa na watu. Mathayo 10:36. Mathayo 10:36 yasemaje? Mwakeni upo pesa hapo basi wako. Baba, waka. Pia hii ni Mathayo 10:36.
Nasema hivi, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake,
Na adui ni wale anayekutesa ni mtu amjuaye, anayeweza kufilisika ni mtu akujuaye.
za mtu wa nyumbani mwake. Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwekuwa kiduka atakuja kopa hatolipa, atakuja kopa hatolipa, ukimdai atakwambia kaili duka unaanza wewe kugula duka, ndio duka mangapi?
Mutai. Matai ya leo. Bwana asifiwe sana. Amen. Hadui ya mtu ni yule wa nyumbani mwake anayekujua vizuri. Hadui wa Esau alikuwa ni Rebeka mamake. Hadui wa Yusufu ni ndugu zake. Bwana asifiwe sana. Hadui wa Shadraki na Meshaki na Abednego ni wale waliokuwa wakifanya kazi pamoja na kuabudu pamoja. Hadui wa Danieli ni wale waliokuwa wakifanya kazi pamoja. Maadui wa mtu ni wale walio karibu na wewe.
Amen.
So tunza, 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 tunza ndoto yako na maono yako. Tunza ndoto yako na maono yako.
Amen.
Mwaka huu wa kufanikiwa, na utakapoanza kufanikiwa watakuchukia. Utakapokuwa ni mgonjwa mgonjwa kila wakati bila wapendeza, vile unaanguka wanakuuliza, haya usikiraje? Ah, utaonaje? Toka hapo, toka hapo. Maana mirana, toka hapo, toka hapo. Wewe unaachwa ni? Sasa wewe hospitali ndio. Unakuta pima, na watu manya hivi hivi na kumti. Haya, sawa sawa. Wanapenda tu kuona unateseka, wanapenda tu kuona unalia, wanapenda tu kuona hufanikiwi, wanapenda tu kuona unadharauliwa. Furaha yao ni wewe uteseke. Maana kuna kurukuku. Ndani yako kwa watu wote. Yaani ninyi mna kwenu kuzuri na watu wenu wana roho nzuri ya kubembeleza na kuombea mazuri. Utajua wakati kuna mtu hapa amepita atakwenda shule, hawatamchangia hata peni. Utajua hapa kuna mtu mgonjwa ataka hospitali, hawatamchangia hata peni, lakini akifa, mimi na ng'ombe, mimi na mbuzi, akifa mimi ukakwenda chimba, mimi taijengea slabu, mimi taleta nini za mchele, watu watakitaenda bangi, maana umekufa.
Ndio.
Hata wengine wameokoa wanaenda kanisani. Yaani roho mbaya hata washirika. Yaani roho mbaya, roho mbaya hata washirika.
Kweli.
Wako chachi wanaomba vibaya kwa ajili ya mwingine. Bwana asifiwe sana. Mathayo mlango wa pili. Mathayo mlango wa pili. Wow, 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 wow. Mwaka huu, mwaka huu.
Mlango wa pili.
Mstari wa 7.
Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani. Akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota.
Hebu anza mstari wa kwanza kabisa, mlango wa pili mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa.
Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Ehe. Eh. Ehe. Ehe.
Kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia.
Ehe.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye.
Ehe.
Akakusanya wakuu wa makuhani wote, waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi?
Ehe. Ehe. Yes. Ndiyo hapo kwanza. Bwana asifiwe sana. Mamajusi walipotoka mashariki, wameona nyota magharibi, walifuata nyota, lakini walipofika mji Jerusalem City, nyota iliwapotea. Watu wa Yerusalemu hawakuona nyota, watu wa Yerusalemu hawakuwa na ujumbe.
Watu wa Yerusalemu hawakuwa na habari, maana ni maadui. Amen.
Amen.
So Mungu aliwaficha, alimficha Herode na serikali nzima ya kwake wasijue Yesu amezaliwa. Mamajusi kwa sababu hawaelewi, wakaenda kwa mfalme, labda anajua habari kisawasawa. Walipofika Herode hana ripoti yoyote. Nisikize vizuri, utakapoanza kufanikiwa watu wenu wasijue habari zako.
Amen.
Nisikize vizuri, utakapoanza kufanikiwa watu wa kwenu wasijue, na neno la mikrofoni wajue ojao jamanywa.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndipo mamajusi wanaingia mjini, wanauliza Herode, Yesu azali, Kristo azaliwa wapi? Herode hana habari, akawauliza waandishi waangalie matabu, Yesu azaliwa wapi? Ndipo alipoona Yesu imeandikwa, nawe Bethlehemu ya Uyahudi, wewe si mdogo kamwe, kwako azaliwa mfalme. Huyo Herode alifadhaika na watu wake wote, mimi natawala na mwingine mtawala amezaliwa, mimi natawala na mtawala mwingine amezaliwa, lazima akufe.
Ndio.
Ukianza kubarikiwa mjini kwenu, wewe na ndugu zako wako hapo hawajabarikiwa, watakuzushia, watakuzushia chini kwa chini, chini kwa chini, ili wakumalize chini kwa chini.
Ndio.
Endelea kusoma.
Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii, nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika mjumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayechunga watu wangu Israeli. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu ilipoonekana ile nyota.
Ehe.
Akawapeleka Bethlehemu, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteni habari, ili mimi nami niende nimsujudie.
Endelea.
Nao waliposikia maneno ya mfalme wakashika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia, hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto.
Endelea.
Nao walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamwona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakamsujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasirudie Herode, wakaenda zao kwa njia nyingine. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize.
Mstari wa 19. 19.
19. Hata alipofariki Herode, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka, mchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wanaotafuta kuwa maono yako utawazika mwaka huu.
Amen.
Wanaotafuta kukumaliza maisha utawazika.
Amen.
Halo, sijui ni nani adui ya mshirika wangu, sijui ni nani anayesimama kwenye mshirika wangu maskini, sijui ni nani anayesimama kuharibu ndoto Na maono ya mshirika wangu, nami sitalegeza kamba, nitakamata, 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 nitakamata.
Amen. Ndio.
Roho yule aliyemfuata Herode ndiye roho atakayefuata adui yako.
Amen.
Atakamatwa, atakamatwa, atakamatwa hadi azikwe chini kuteseka.
Amen. Amen. Akamatwe. Ndio. Yes.
Wapende wasipende, lazima wazikwe.
Ndio. Yes.
Wapende wasipende, lazima wazikwe.
Ndio. Yes.
Wanaharibu maono, wanaharibu ndoto, wanaharibu ufanisi wa mshirika wangu.
Ndio. Yes.
Sitaachilia, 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 sitaachilia.
Ndio. Ndio. Yes. Sawa. Ndio.
Nataka wasikie Safina, hatutaachilia.
Yes. Ndio.
Nataka wasikie Safina, hatutaachilia, hatutaachilia, hatutaachilia,
Wasikie. Hatuachilii. Ndio.
hatuta
Achilia.
hatuta
Achilia.
hatutaachilia.
Ndio.
Mwaka huu anayefanya mshirika wangu haolewi, hatutaachilia.
Ndio.
Mwaka huu anayefanya mshirika wangu haowi, hatutaachilia.
Hatuachilii.
Mwaka huu anayefanya mshirika wangu hapati watoto, hatutaachilia.
Ndio.
Mwaka huu anayefanya mshirika wangu ni mgonjwa, hatutaachilia.
Ndio.
Mwaka huu anayefanya mshirika wangu ni masikini, hatutaachilia.
Ndio.
Mwaka huu anayefanya mshirika wangu habarikiwi, hatuta.